Ili tuweze kufanikiwa kufanya mapitio ya ugatuaji ya maeneo ambayo yamebaki, tukafanya kazi kwa bidii, weledi, uadilifu, nidhamu, maarifa na ubunifu, ili tuweze kuziba ziba yale mapengo ambayo bado hatujafikia maamuzi kwenye ugatuaji. Na kwa hiyo ni wasihi wote tukafanye kazi na tuache kufanya kazi kwa mazoea, tubadilike, tuende sawa na matakwa ya maelekezo ya serikali. Na kwa kuwa tuko awamu ya sita, tekelezeni maelekezo ya serikali ya awamu ya sita kadiri inavyotaka. Muda wote zingatieni taaluma zenu ili mtoe ushauri wa kitaalamu. Nyie ni wasomi mliobobea kwenye maeneo mbalimbali na mmepewa makundi ya wasomi katika kila halmashauri, kila idara. Kwa nenda mkatumie usomi huo, utaalamu huo kuleta mafanikio makubwa kwenye utendaji wa kila siku bila kukiuka zile taratibu na sheria zile za utumishi wa umma. Lakini ya tatu, kufikia sehemu ya kazi kwa muda uliopangwa na kutumia muda wa kazi kufanya kazi za serikali. Hili ni jambo linalosisitizwa wakati wote. Watumishi wakae kwenye maeneo yao ya kazi. Natambua kwamba dhana ya ugatuaji ni muhimu, na kwa kuwa inatuwezesha kuwafikia wananchi kirahisi na inasaidia kuwaweka wananchi wetu karibu na serikali yao, basi tekelezeni, leteni mapendekezo yenu. Na nyie wote mnafahamu kwamba serikali yetu imejipambanua katika uongozi wake kwenye misingi ya zile R4 ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kazileta, ile maridhiano, ustahimilivu, mageuzi, na sisi tunajikita kwenye mageuzi, lakini na ujenzi mpya wa mifumo yetu ambayo tunaona ina manufaa. Fanyeni hilo. Misingi hii imekuwa nguzo kubwa ya uongozi wake kwenye Mheshimiwa Rais katika kuleta kuimarisha misingi ya utawala bora, lakini pia unaofika kwenye utekelezaji wenye maslahi kwa Watanzania. Kupitia falsafa hii mtaitumia pia na nyie kuweza kuongeza mwamko na ari ya kufanya mabadiliko kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wetu bila kujali tofauti zao ambazo wanazo. Na pamoja na ugatuaji wa madaraka, watumishi wote wa umma tunao wajibu wa kutekeleza majukumu haya ambayo tutakwenda kujipangia mwishoni mwa kikao hiki.